Kwa mujibu wa tovuti ya Forbes ya nchini Marekani, leo nakuletea listi kubwa ya matajiri wakubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Africans Billionaire, ambapo tovuti hii ya Forbes ya ripoti hii ya Forbes imetolewa katika mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo hii ni listi mpya kabisa ya mwaka huu, na pengine utatamani kufahamu nani nafasi ya kwanza, nani nafasi ya pili, nani ameshika nafasi ya mwisho. So endelea kuwa karibu nami, na pia asante sana kwa kuwa ambaye unaendelea kuwa karibu na mimi kupitia platform zangu zote za Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Gideon Mtani RMG White. Niseme asante sana kwa sapoti yako nzuri kabisa. Kwa miaka ya nyuma matajiri wengi waliogopa sana kuweza kuzitangaza biashara zao hadharani, wakihofia wanaweza kupewa kesi ya uhujumu uchumi, lakini kwa sasa imekuwa ni kama kamtindo fulani hivi ambao kana kuwepo kupitia tovuti ya Forbes duniani ambayo ndio inatoa ripoti hizo, na naianza ripoti hii kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza ikiwa imekamatwa na Aliko Dangote ambaye ni raia kutokea nchini Nigeria ambaye anamiliki kiwango cha mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 13.9 na akiwa ni mwekezaji katika mataifa mbalimbali barani Afrika na ikiwemo ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambapo nchini Tanzania Dangote amewekeza katika kiwanda cha saruji kilichopo mkoani Mtwara. Na Aliko Dangote amekuwa akitajwa sana katika ripoti za nyuma za Forbes kuishika nafasi namba moja. Hiyo nafasi namba moja ambayo imekamatwa na Aliko Dangote kutokea nchini Nigeria. Nafasi ya pili imeshikwa na Joan Lopez and Family kutokea South Africa, wanamiliki mkwanja wa shilingi dola za Kimarekani bilioni 11 na biashara zao kubwa ikiwa ni fashion pamoja na retailers. Nafasi ya pili. Nafasi ya tatu imeshikwa na Mike Oppenheimer. Hii ni familia kutokea South Africa, pia wanamiliki mkwanja wa shilingi dola za Kimarekani bilioni 8.7. Nafasi ya nne imeshikwa na Nassef Sawiris ambaye ni raia kutokea nchini Misri, anamiliki mkwanja wa shilingi dola za Kimarekani bilioni 8.6 na shughuli yake kubwa ikiwa ni construction pamoja na engineering. Nafasi ya tano imeshikwa na Abdul Samad Rabiu. Huu ni raia kutokea nchini Nigeria na anamiliki kiwango cha dola za Kimarekani bilioni 7. Nafasi namba 6 imeshikwa na Mike Adenuga kutokea nchini Nigeria na anamiliki mkwanja wa shilingi dola za Kimarekani bilioni 6.7 na shughuli yake ikiwa anafanya shughuli mbalimbali. Nafasi ya saba imeshikwa na Ised Leblab and Family. Hii ni familia kutokea nchini Misri, Egypt, ambao wanamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 5.1 na shughuli yao kubwa ikiwa ni vinywaji na chakula, ndio biashara yao ya chakula, vinywaji pamoja na chakula. Namba 8 imekamatwa na mabilionea wawili wamefungana hapa, na huku namba 8 ya kwanza akishika Naguib Sawiris kutokea nchini Misri ambaye anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 3.4, na nafasi ya 8 tena imekamatwa na Patrick Motsepe, raia kutokea South Africa, anamiliki mkwanja wa shilingi dola za Kimarekani bilioni 3.1 na shughuli yake au biashara yake ikiwa ni metals and mining. Nafasi ya 9 haipo, lakini Forbes wamehitaja nafasi ya 10, ambapo nafasi ya 10 wamefungana mabilionea wawili, ambaye wa kwanza katika nafasi ya 10 ni Koos Bekker, raia kutokea nchini South Africa, anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.7 na biashara yake kubwa ikiwa ni vyombo vya habari na burudani. Nafasi ya 10 tena ni Strive Masiyiwa.
Kutokea nchini Zimbabwe. Huyu ni raia kutokea Zimbabwe na anamiliki mkwanja wa shilingi dola za Kimarekani bilioni 2.7. Nafasi ya 11 haipo, imeripotiwa nafasi ya 12 ambayo imeshikwa na Mohamed Masud ambaye anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.5. Nafasi ya 10 zile mbili zinafanana, wanamiliki vyote viwango sawa, dola za Kimarekani bilioni 2.7, na huyu Strive pia anamiliki dola milioni 2.7. Kwa nafasi ya 10 zote zimefungana kikweli kweli, lakini nafasi ya 12 ndio imeshikwa na Mohamed Masoud ambaye anamiliki dola za Kimarekani bilioni 2.5. Nafasi ya 13 imekamatwa na Aziz Akhannouch and Family. Huyu anatokea ni raia kutokea nchini Morocco, anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 2.2 na shughuli yake ikiwa ni shughuli mbalimbali. Nafasi ya 15, nafasi ya 14 imekamatwa na Michelle Lillis ambaye ni raia kutokea nchini South Africa, anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.7 na shughuli yake ikiwa ni shughuli mbalimbali. Nafasi nyingine hapa ni nafasi ya 15 ambayo imeshikiliwa na watu watatu hapa. Nafasi namba 15 wa kwanza ni Mo Dewji, raia kutokea nchini Tanzania ambaye anamiliki mkwanja wa shilingi dola za Kimarekani bilioni 1.5. Mo Dewji ni mfanyabiashara wa biashara mbalimbali zikiwemo vinywaji pamoja na masuala ya chakula, lakini pia ndio CEO wa timu ya Simba Sport Club na pia anajishughulisha na biashara nyingi nyingi. Japo hapa hajatajwa kwamba anashughulika na biashara hii na biashara hii, lakini ni moja kati ya wafanyabiashara nchini Tanzania ambao anajishughulisha na biashara tofauti tofauti zikiwemo za vyakula pamoja na kumiliki timu ya Simba Sport Club. Nafasi ya 15 tena, baada ya nafasi ya 15 ya kwanza, kama nilivyokujuza kwamba hapa zimekamatwa nafasi hii 15 imekamatwa na matajiri watatu, ambaye wa kwanza ni Mo Dewji na wa pili ni Yusuf Al Masud ambaye anatokea nchini Misri, raia wa Misri huyu anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.5, ni sawa tu na Mo Dewji ambaye pia anamiliki bilioni 1.5. Kwa hiyo hawa wamefungana kiuhakika kabisa. Nafasi ya 15 ya mwisho kati ya zile nafasi 15 ambazo zimekamatwa na watu watatu anaitwa Yasin Mansur. Huyu ni raia kutokea nchini Misri ambaye anamiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.1, na yeye ndio ameifunga ile nafasi ya 15 kwa kumiliki mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1.1. Kwa hiyo yeye ndio amefunga ile listi ya mabilionea 15 barani Afrika ambao wametajwa na Forbes. Hiyo ndio orodha ya matajiri wakubwa barani Afrika, yani Africans Billionaire, ambao Forbes, tovuti ya Forbes ya nchini Marekani imewataja. Na tovuti hii kazi yake hutoa ripoti kama hizi kila mwaka hutoa, na hii ni ripoti mpya kabisa mwaka 2022. So pengine ripoti ya Forbes ya miaka ijayo, na wewe kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, ukawa hata ukaishika hata nafasi mojawapo kati ya hizo, na unaweza usishike nafasi hiyo kidunia ama katika bara la Afrika ama Tanzania, lakini pengine hata ukatajwa hata katika mkoa wako na wewe naye ukaonekana miongoni mwa hawa matajiri wakubwa katika mkoa wako. So kitu ambacho nakutia moyo Mtanzania mwenzangu na wewe kijana mwenzangu ambao unanisikiliza pia unanitazama ni kwamba katika maisha swala la kukata tamaa sio issue.
Yani sio kitu poa kabisa, sio mchongo. Kata tamaa sio mchongo hata kidogo. Ukitazama historia za hawa matajiri 15, wengi walikuwa ni fighters sana. Yeah, ukifuatilia historia zao mbalimbali, wengi walikuwa ni fighter mpaka kuja kufikia hivyo viwango ambavyo wamevifikia hii leo, ambavyo mpaka wanatajwa katika tovuti kubwa ya Forbes ambayo ni tovuti pekee kabisa duniani ambayo inatoa ripoti kama hizo. So mimi niseme asante sana kwa kuwa karibu nami na kuisikiliza ile list ya matajiri 15 wakubwa barani Afrika, yani African Billionaire. Asante sana kwa tovuti ya Forbes ambayo mmetupatia takwimu hizo, maana bila nyie tusingeweza kuzipata takwimu hizo. Kwa hiyo asanteni sana Forbes kwa ushirikiano wenu ambao mnautoa, na sisi kama watu wa habari tunazitoa kwa jamii, jamii ijue, umma utambue kwamba nani ambaye ameshika nafasi ya kwanza, nani ameshika nafasi ya pili, mpaka nafasi kama hizo. Asante sana wewe ambaye unaendelea kuwa karibu na mimi kila siku saa 24 siku 7 katika juma, kwa kuwa karibu nami kupitia platform zangu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Niseme asante sana. Jina langu naitwa Gideon Mtani DRMG White. Asante kwa kuwa nami na niseme asante sana. Kwa heri kwa sasa. Endelea kuwa karibu nami siku zote nikiendelea kukujuza mambo mengi kama haya. So next pia nitakuja na vitu vingine zaidi ambavyo najua utapata kuenjoy na kuvisikiliza uzuri kabisa, ambavyo vimefanyiwa utafiti wa kina na mataasisi mbalimbali, matovuti mbalimbali, na mambo yanakuwa yanaenda uzuri kabisa. Asante, kwa heri kwa sasa.